Ili ujionyeshe kwamba huu mwili na wenyewe una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nilitukanwa kila aina ya matusi yaliyopo duniani na yasiyokuwepo duniani. Baada ya siku mbili akapotea jogoo wa pili. Nikwambia kumtumikia Mungu ni raha, ni raha kweli, mpaka uue mwili. Ukiua mwili, mwili ukifa, ndugu nakwambia hivi, utakula usichokitolea jasho. Nikaitwa, majibu yangu ni yale yale, sijui, nimenyamaza kimya. Nilipotoka pale nikiwa mbele za Mungu ninalia kwa uchungu, Yesu akanitokea, ilikuwa jioni, akaniambia hivi, nataka nikutukuze. Akarudia mara ya pili, mara ya tatu. Nikamwambia Bwana, fanya kama unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Cheki kilichokuja kunitokea. Asubuhi yake yule mzee na mke wake wakanipigia simu, wakasema, mtumishi uko nyumbani? Nikasema ndio. Wakasema tunakuja hapa, Yesu ametutokea usiku. Wakasema hakika unamtumikia Mungu aliye hai. Usishangalie kilichowazuia watu kutamka unamtumikia Mungu aliye hai ni mwili wako. Kila ukisimama mbele za Bwana mwili unatangulia, unaanza kukuhukumu, maana unatafuta haki yako. Wale wazee wakaja wakasema, Yesu ametutokea usiku, ametuambia hivi, tulipokuwa tukikutukana tulikuwa tunamtukana na yeye. Sasa ametuambia tuchague mambo mawili tu, tukulipie kodi ya nyumba sisi wenyewe kwenye nyumba yetu au tufe. Mnanisikia? Hawa vijana ni mashahidi. Nikawauliza, nyinyi mmechagua lipi kati ya hayo mawili? Wakasema tulipe kodi. Nikasema leteni hela. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, atayaamuru mataifa ya kuletea hizo fedha. Wewe mkubalie yeye, mwambie Bwana, nitapita nawe kwenye miiba, nitapita, lakini nataka kuona mwisho wangu, nataka kuiona ahadi ya kwangu. Zipo zimefichwa, mpendwa, usizitafute kwa akili zako, zitakukimbia, maana ziko chini ya miguu yake, hautaweza kuzitoa. Aliziweka kwa ajili ya kanisa lake. Kanisa lake ni mwili wako wewe, ambao ndiye yeye anakaa ndani yake. Mruhusu yeye akae. Mwili wako ukubali kuteswa, ukubali kulia kwa ajili ya ufalme, atakulipa kabla hujaondoka. Mzee akasema ngoja niende benki. Sikia, nyumba ya kwake akalipa na kodi yeye mwenyewe. Watoto wake walikuwepo. Akaja asubuhi, ilikuwa kama saa 4, akasema, mtumishi, hii ni milioni 4 nimekupa, utaileta mchana watoto wangu wakiwepo. Useme hivi, Bwana amenifanikisha kuja kulipa kodi, pesa hii hapa. Maana yake moyoni, Bwana amenifanikisha kutoka kwenu ili niwalipe pesa yenu wenyewe kwenye nyumba yenu wenyewe. Nakwambia nimemwona Yesu waziwazi. Nimemwona Yesu waziwazi.
Nilipomaliza kulipa ile kodi usiku, akakamatwa mwizi wa kuku. Maana Yesu alisema hivi, nataka nikutukuze. Alishawahi kukuambia mara ngapi? Ishu sio shetani, ila wewe umemkubalia shetani acheze muonekano wako. Yesu anataka akutumie. Wakubwa wamemkataa, kila anayemtuma anageuka moyo. Wamebaki wachache wanaotembea na kweli yake. Anataka akutumie wewe uliye mdogo, ili aweze kutukuzwa duniani, ili ashushe elimu na wenye hekima. Lakini kila akitaka kukushika mwili wako unamkataa, unamwambia niko bize, niko bize kutafuta hela, niko bize kusomesha watoto. Tangu umehangaika, kwa nini unajihangaisha ikiwa yeye ndo alikupa watoto, ikiwa yeye ndo alikupa mme, ikiwa yeye ndo alikupa nyumba, ikiwa yeye ndo alikupa mji, ikiwa yeye ndio huyo yeye alikuita? Kama watoto ni wa kwake, hata kubali wateseke. Umepewa kama msimamizi kuwasimamia, lakini sio wa kwako, ni wa kwake. Kwa hiyo anajua ada inatoka wapi, anajua chakula kinatoka wapi, anajua ni shule gani watasoma. Ni wewe unajitaabisha. Akakamatwa yule bwana. Alipokamatwa akiwa na jogoo ya tatu, wakamuuliza, tuambie hii kuku umeibaje? Akasema hata zile mbili niliiba mimi. Wakasema unasemaje? Wakasema ndio. Wakauliza, yule mchungaji alisema amefunuliwa na Mungu, ni Mungu yupi? Wakampigia simu, akaja amejaa roho, anajua kabisa kuna ushuhuda wa pili. Angalia tunavyolitukanisha jina la Mungu. Yesu akasema usiwe mwepesi kunena, usiwe mwepesi kushuhudia. Lakini angalia tulivyo wepesi kunena na kushuhudia wengine. Ni kweli umemuona, lakini nani amekwambia umshuhudie? Ni kweli umemwona anatenda dhambi, kwa nini usiende kwa Bwana ukamlilia huyo mtu? Nyinyi ni wa baba mmoja. Yesu Kristo aliwanunua kwa damu yake. Lakini kwa nini mnakaa ndani ya jengo moja kama mna wababa wawili? Mungu tunapomwendea anauliza, wanaolia hapa ni watoto wa nani? Anaambiwa ni wa kwako. Anakuta tabia ni zingine, anatafuta tabia yake ndani yetu, anaikuta haipo. Hebu angalia watumishi wanaoshuhudia hapa mambo yanayotokea. Yule mtumishi aliyeshuhudia kitu kilichotokea, mmoja akafa, yeye akaishi. Halafu mwingine ameshuhudiwa akafa Igoma, nyama zake wakazolea koleo. Nini tunamlipa Mungu? Nini tunamlipa? Kwa sababu wanapokufa mbele yetu, maana yake ujue amekufa katika Kristo au amekufa katika dhambi. Akifa katika dhambi, hatia inabaki kwako. Usifurahie tu kumuona mtu amekufa. Jua amekufa kwa nani? Muulize Kulola. Tafuta uone alichotaka kuuliwa na Mungu akiwa Manyara. Anaambiwa Kulola, umechelewa, watu wangu wanakufa dhambini. Wakati huo ameambiwa kwenda Bukoba. Akakuta familia yake haijara siku 7, watoto wamelegea, Lakini angalia hasira ya Mungu ilivyokuja. Chakula akaletewa na mama mmoja Muislamu, akawakorogea. Anamaliza kuwakorogea, anaambiwa ondoka uende Bukoba. Siku ile nikakwambia Yesu alisema kwamba wenye huzuni watafarijiwa. Unajua alimaanisha nini kwenye hiyo sura? Ikiwa mbinguni mmoja analeta furaha, unajifanya jitihada kiasi gani kuhakikisha mbinguni kila siku kunakuwa na furaha mwenye dhambi mmoja kutubu? Ili Yesu anapokuona uko busy kwenye hizo engo, ajishughulishe na mambo yako. Mko na jitihada kiasi gani linapokuja swala la injili kwenu? Mungu analileta mikononi mwenu mkavune zile mizabibu zilizochanganyikana na ile minazi. Halafu ukiangalia kabisa budget ulionayo ndiyo ulioombwa hapa, lakini Mungu anakuja kukupima ili mwenye dhambi mmoja avunwe. Ni kanisa lipi lenye mfano? Simuone mfanye mfano muone kama mtabaki namna hii. Mnatafuta hela, hela zinao wale wasiomjua Mungu. Biblia ndivyo imesema, fedha na dhahabu ni mali yangu, nitayaamuru mataifa yalete fedha. Sasa mataifa kukuletea fedha ni mpaka uyahubiri Injili. Yesu avune roho, wewe akupe hela. Tunafanya jitihada kiasi gani? Mili kila tukijaribu mwili unagoma. Kila ukitaka kufanya hivi mwili unakwambia ukitoa hiki kesho mimi nitakula nini? Yesu akasema msijisumbue na kesho, kesho yatosha kwa siku maovu yake. Vitu vingapi wamezuilia na watu wangapi wamekufa kwa hicho ulichopewa mkononi? Utakaposimama mbele za Bwana ukiwa unaomba kutaka kitu kwako, halafu akakujibu nilikupa au nikakupa ukae uzae matunda, nataka matunda hapa. Unamwambia Bwana sijaleta, anakuuliza nayatoa wapi unayotaka? Mwili umegoma, roho kushindana na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sijui, nafikiri nikomee hapa. Nikomee hapa. Nikomee hapa. Lakini ujue haya ndio yanayotupa tuhuma kwa Mungu. Ndio shetani ndio maana ameinuka kuwazoa watu, kwa sababu tuliopewa kusudi tumenyamaza. Vifurushi nilivyoviona siku ya mwisho, ile siku ya mwisho tuliposimama, ulitokea mzani. Kila kifurushi malaika alikuja akawa anakibeba, anakitupa kwenye mzani. Vifurushi vya watu wengi sana viliyeyuka. Ibada yako isiwe ya bure. Tusimame. Tunapoomba, utafakari una miaka mingapi umepewa na Mungu iliyopita nyuma, na una miaka mingapi inayokwenda mbele, na umewekeza kiasi gani kwa Mungu kupitia kazi uliyopewa kwenye eneo ulilowekwa. Saa ya mavuno imefika. Nilikwambia niliona saa imesimama, sekunde hazitembei tena. Wakati wowote parapanda inalia, maana kila kilichotabiriwa kimetimia. Mbingu.
Zinalia kwa ajili yako. Hesabu ya wateule bado ni chache, ndiyo maana mpaka sasa Yesu amechelewa kutokea. Akiangalia hesabu yake, wateule wamenyamaza. Watu wanalia, wanasema Bwana uko wapi? Utusaidie. Wasaidizi wameyapenda maisha. Wako mabinti leo wanatoa mimba, lakini hayupo mwenye kuambia. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Mataifa yote yatakusanyika
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Watakatifu wote tutakusanyika
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Tutaimba
Bwana, oh Bwana.
Unapoimba muone Bwana kana kwamba kwako amesimama, anakusikiliza. Unatoa hesabu. Tutaimba
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
Wataimba
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
Dini moja imezinduliwa dunia, wakati wowote anasubiriwa Yesu kuchukua kanisa lake, watakaobaki wakae kwenye siku moja. Hebu piga hesabu, kama leo hii tukiachana Yesu akatokea, utamshuhudia kitu gani kwamba Bwana, hiki ndicho nilichovuna duniani? Ulivuna maisha au ulivuna kanisa? Hatukuokolewa tule na kunywa tu, tuliokolewa ili tumletee Bwana furaha na tumaini. Tuliokolewa ili tumpeleke Adamu mbinguni na Eva aliyosalia mtaani. Yesu siku ile anataka kupaa, alitoa hesabu: Baba, kazi ulionipa nimemaliza. Je, sisi tutakaposimama ni hesabu gani tutatoa? Majibu leo yakija kutoka kwa Mungu yanakuja na hasira ndani yake, kama Waisraeli walivyoomba nyama kabla ya kufika Kanaani. Bwana akakasirika. Ni kweli alikuwa na nia ya kuwapa nyama, lakini aliwaona wanaomba kwa tamaa, akamwambia Musa, haina shida, nitawapa watu hawa. Lakini Biblia inasema walipokuwa wakizifurahia zile nyama, hasira ya Bwana ikawaka, akawapiga pigo kuu. Tazama na sisi kila tunachoomba Bwana anatujibu, lakini ndani yake limekuwa jaribu zito, limekuwa kipigo, yamekuwa majuto. Umeingia kwenye hatua ya pili, kuanza kujuta na kuanza kumnung'unikia Bwana. Mwambie Yesu, Nisaidie, mwili wangu nimekwama. Yuko tayari kukusaidia ili utakapokuwa unaenda mbele zake, haki yako ikutangulie, ikaseme mbele za Bwana, huyo ni mtu wako, matendo yake ni mema, naye anakushuhudia duniani. Hata wa mataifa wanamwona kwako. Bwana wasaidie. Riko mandarabos rikasarabo rikosi rimandarabosika. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, hata kama ukinyamaza watu hawa wataenda wapi? Wewe ndiye baba yao, wewe ndiye mzazi wao, kwa sababu hata Bwana ukiwanyamazia haitasaidia da sana, ila shetani atazidi kujitukuza juu yako. Mungu ingilia kati. Heshima ya kanisa imeondolewa, rudisha heshima yako hata juu ya nchi imeondolewa. Wafalme Bwana hawakuogopi, hawatetemeki, wanazungumza wanalotaka. Mungu, mataifa yanafanya ghasia na wakuu wa dunia wamejipanga juu ya mtumishi wako Yesu kwa ajili ya kanisa. Bwana, sehemu yao imeondolewa. Bwana Yesu, tunakusihi. Ni kweli kabisa, wakisimama mbele zako hatia inatangulia. Ninakuomba uifute tena, maana uliifuta kwa damu yako, bado damu yako ina nguvu, ina nguvu. Futa hatia ya watu hawa, futa kosa lao tena, dhambi yao e Bwana si kuu sana mpaka wasisamehewe. Maana yake Bwana, hata sasa unasamehe. Riko sakarabo rimandarabo siki riko sika riko rasaka ripo rikosa rimandabo risikebo. Sikia Mwanza, Bwana wa majeshi amesimama, anauliza, yuko wapi binti Sayuni? Yuko wapi binti Sayuni? Rudi mahali pako, rudi mahali pako, nafasi yako iko wazi. Bwana yu tayari kukuokoa na maangamizi, yu tayari kukuokoa kwenye mikono ya shetani. Ni kweli kabisa, shetani amekusudia upotee, lakini hautapotea, lakini hautapotea. Mbingu bado zimesimama kwa ajili yako. Mungu wasaidie. Roho Mtakatifu, tunakusihi. Roho Mtakatifu, ninakusihi. Ulinituma hapa ili wayasikie haya. Ulinituma hapa ili wayasikie haya. Mtumishi wako Bwana ulimpa kibali ili watoto wake waondolewe kwenye hii hatia, maana anaweza kila usiku na mchana. Mungu wasaidie, wasaidie. Daraja ni refu, wanaiona Yorodani, wanaiona mizabibu, lakini hawaivuni. Warudishie, warudishie. Maisha yamekuwa kipigo, ndoa zao zimekuwa kipigo, watoto wao wamekuwa kipigo. Bwana, hiyo adhabu yatosha, yatosha Bwana. Tunakubali kurudi, tunakubali kurudi, tunakubali kurudi, tunakubali kurudi. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Naliona wingu limefunika, namwona Roho Bwana anapunga mabawa, anasema, wanangu njoo tena, mizigo nitawatoa, nitawatoa, nitawatoa mizigo mliowekewa na shetani. Bwana ataitua, Bwana ataitua. Bado kuna nafasi. Kipawa chako kilichokuwa kimenyamaza kifufuke tena. Nuru yako iliyokuwa imefifia irudishwe tena. Kibali chako kilichokuwa kimefichwa na shetani, Bwana anakirejesha tena. Bwana anakirejesha.
Rejesha tena ndoa iliyokuwa imekosa kibali, kibali kinarudishwa tena. Kama watu waliokuwa wamegeuza kama soko, lakini hauolewi, Bwana anarudisha tena, anarudisha tena, anarudisha tena. Yaliyoibiwa yanarudishwa tena, nafasi inarudishwa tena. Oh, Bwana namuona, naiona, nauona msalaba wa Bwana, nauona msalaba wa Bwana. Damu ya Yesu inachuruzika, inawatakasa, inawatakasa, inatakasa, inatakasa kivipawa, inatakasa ndoa. Kanisa linarudishwa heshima, linarudishwa heshima. Kila mtu atapiga magoti, atasema hakika mna Bwana, maana Bwana wa Israeli ameijilia tena Sayuni, ameijilia tena Sayuni. Rikosike rimandarabosa rikosa karabo, moto wa Bwana wake, moto wa Bwana wake. Popote alipokaa shetani, anapokimbia, anapokimbia kwa jina la Yesu, anaachia biashara zako, anaachia ndoa yako aliyekuwa amekusudia leo kufarakanisha na mmeo, anaachia hilo eneo, maana Bwana amekulizia, maana Bwana amekusamehe, maana Bwana amekusamehe. Wa mbingu ziimbe, binti Sayuni na aseme haleluya kwa Bwana. Wa Bwana tusaidie. Mafuriko ya maji yanarudi tena, roho zinatibuliwa tena, nguvu za Bwana zimefurika juu yako, zimefurika juu yako. Kila utakapoimba Bwana atasema niko hapa mwanangu. Kila utakapolia Bwana atasema ninakusikia mwanangu. Bwana Yesu wasaidie, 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 wasaidie. Nikumbuke agano uliloagana na kanisa hili. Kumbuka agano Bwana, sanduku la agano bado liko hapa, Kulala bado yuko hapa, atakayebeba uamsho kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Mwanza. Ee Yesu, waokoe watu wako Bwana, wape uchumi, wape uchumi. Ninawaombea uchumi uliostawi ili wakutumikie Bwana. Walioinukiwa na shetani kawaokoe kwenye mikono, kawaokoe Bwana, maana anafuatilia kilichomo ndani yao, kwa sababu tazama watu wako leo wamepelekwa kwa wanadamu kwenda kushitakiwa. Yesu waokoe, Mwokozi wao ni wewe, wewe ndiye Baba. Bwana, tumaini lao liko mbinguni, liko msalabani. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vipawa vya kuhubiri vinainuliwa tena, vipawa vya kuimba vinainuliwa tena. Mabinti ya Bwana waliofikia majira yao, Yesu taleta waliotoka mbinguni watakaosimamia vipawa vyao. Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru. Kanisa rudi, kanisa rudi kwa Bwana. Yesu atakulilia hata lini? Yesu atakulilia hata lini? Yesu atakulilia hata lini? Mbingu zinakulilia, zinakulilia. Bwana tusamehe Bwana. Bwana usituache. Usiwaache watu wako. Usiwaache watu wako. Usiwaache watu wako. Usiwaache Bwana. Usiwaache. Usiwaache Roho Mtakatifu. Wafiche watu hawa Bwana. Wafiche. Wafiche.
Wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu Bwana, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu ya maombi, wajaze nguvu Bwana, wajaze moto, wakawe miali ya moto, shetani awakimbie. Bwana, wajaze roho, wajaze tena, wajaze tena. Bwana anawajaza, Bwana anawajaza mafuriko ya Roho,